Naitwa Aleni Siso, ni askofu wa kanisa la Methodisti Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kupata nafasi ya kushirikiana na maaskofu wenzangu katika tendo kubwa na la heshima katika utumishi wetu kuiombea nchi. Na hii ndio kazi ambayo Mungu ametupa. Na sisi kama viongozi wa dini lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Na hatusimami kwa akili wala mawazo, lakini tunasimama kwa mujibu wa Biblia ambayo kwayo kwetu ni sheria hata ya utumishi wetu. Nimshukuru sana Askofu Bendera kwa mawazo yake mazuri, lakini mimi nianze tu moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 14. Biblia inasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakiomba, wakinitafuta uso na kuziacha njia zao zilizo mbaya. Mstari wa 5 anasema, mimi Mungu nitaiponya nchi yao. Anasema macho yangu na masikio yangu yatasikiliza maombi yaombwayo mahali hapo. Nimeanza na maneno haya kwa sababu kama viongozi wa dini tunaongozwa na neno la Mungu katika serikali, lakini katika taasisi za dini tunazoziongoza. Jambo moja ambalo viongozi wa dini tunajisahau ni kusimama kwenye wajibu wetu, na haswa katika mataifa yetu. Tuna mambo manne ambayo Mungu ametuambia, na tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu na tutaendelea kubaki kuwa wanadamu. Wanadamu hata siku moja hatuwezi kujilinganisha au kujifananisha na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Na ndio maana Mungu amesema mahali hapa, watu, sisi watu wanadamu, katika mataifa yetu, katika nchi zetu, jambo lolote ambalo halitaenda sawa, haliko katika muonekano mzuri, kama viongozi wa dini, kwa mujibu wa neno la Mungu, tuna njia za kufuata. Njia yetu ya kwanza kufuata ni kuwa wanyenyekevu. Katika kunyenyekea ndipo askofu hapa amesema kutii hata mamlaka zilizopo. Na Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, iliyopo imewekwa na Mungu. Hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa na Mungu. Na fundisho letu, wajibu wetu kama viongozi wa dini ni kutii. Na kama kuna jambo lolote ambalo viongozi wa dini tumeliona na tunataka kuishauri serikali, tuna njia za kutumia. Na hata nyakati za Biblia, Mfalme Hezekia na mambo yake yalipokuwa mabaya, kifo kilikuwa kinamkaribia. Mungu alimtuma Isaya, nenda kamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Lakini mfalme alipotengeneza mambo yake, alipoomba na kumkumbusha Mungu mambo mazuri aliyoyafanya, Mungu akabadilisha. Mungu akaepusha kifo kule kwa Hezekia. Na alimtuma tena Isaya, kamwambie Hezekia, nimemuongezea miaka ya kuishi. Kwa hiyo maaskofu au viongozi wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ambayo Mungu ametupa, tusiondoke katika wajibu wetu. Jambo lolote litakalotokea nchini, tuna namna ya kufanya, kumwomba Mungu. Akasema wakiomba, tukimtafuta Mungu na kuacha mambo mengine yasiyofaa, Mungu ndiye mponyaji wa nchi. Hata mtafaruku huu ulioko nchini sasa, hali ya kutokuelewana, kila mmoja anatoa mawazo yake, ana mapendekezo, sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba.
Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi Watanzania kumlilia Mungu. Hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba, Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Na sisi tutabaki kama Mungu, kama wanadamu, na Mungu atabaki kama Mungu. Ni kosa kubwa sana kujilinganisha wanadamu kuwa sawa na Mungu. Kwamba sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inabaki kuwa sauti ya Mungu na ya wanadamu inabaki kuwa ya wanadamu. Ni Mkatoliki yule. Na aliandika huo ujumbe wake usambazwe kwa Wakatoliki wote. Akawa anatukumbusha mambo yaliyotokea Kigali mwaka 94. Aliyekuwa askofu mkuu wa dini fulani, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa chama. Kilichoendelea pale ni mauaji. Hakuna asiyekumbuka. Viongozi wa dini, tukiishauri serikali yetu, tukiiombea, amani ya nchi hii itaendelea kutamalaki. Furaha na tunu za Watanzania zitaendelea kudumu. Haijalishi amekuja mwekezaji kutoka wapi. Wote ni wanadamu na Mungu ndiye mmiliki wao. Haijalishi ametoka wapi. Na niseme pia hapa, swala sio mkataba. Kwa sababu hakuna mahali popote ambapo hakuna mkataba. Tunafunga ndoa nyingi, ule ni mkataba kati ya mume na mke, ni mkataba. Na kuna vifungu vinavyokamilisha ule mkataba. Kinachoonekana hapa ni vile vifungu ambavyo ndani ya mkataba, kwa kukaa pamoja na kueleweshana, tunaweza tukafika mahali tunapotaka kufika. Na tunamshukuru Mungu tu kwamba kwa taarifa zilizopo Tanzania, mahakama imetoa mwongozo pia. Kwa hiyo tukibaki hapa na tukimuomba Mungu katika hili, Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kuiponya nchi yetu. Tuko hapa kuwatia moyo wa Tanzania. Tuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama. Na katika Biblia tuna wamama wengi waliofanya vizuri na waliozikomboa nchi zao. Akina Debora walifanya vizuri, akina Esther walifanya vizuri, wengi tu. Na mama pia anafanya vizuri katika nchi hii. Tuiamini serikali yetu ina jicho la kuona, lakini ina sikio la kusikia. Niendelee kukumbusha tu kwamba wajibu wetu kama viongozi ni kuwaona viongozi wa serikali. Pale tunapoona kuna jambo haliko sawa, ni kuwaona. Ni watu wetu hawa, wengine ni washirika wetu katika makanisa, katika misikiti, ni waumini hawa. Tuna uwezo wa kukaa nao ofisini, mezani, tukazungumza. Na kwa sababu tuna serikali sikivu, inayoona, inayojali, hakuna kiongozi anayeweza kuwatoa wale anaowaongoza katika maangamizi. Yupo kwa ajili yao, na yeye ndiye mtetezi. Na kama Mungu amemuweka, amemuweka kwa ajili ya Watanzania. Tufike mahali tumwamini rais wetu, tuiamini serikali yetu, tuipende na kuiombea. Lakini pale tutakapoona dosari tusiache kuishauri kwa upendo. Haya mambo ya matamko, tuna taasisi nyingi sana Tanzania. Kila taasisi ikitoa tamko, hata kiongozi wetu, rais wetu atachanganyikiwa asikie tamko la taasisi ipi. Sisi tunabaki kuwa washauri, tunabaki kama waombaji.
Na huku tukimwamini Mungu kwamba yupo Tanzania. Ninawatia moyo wa Tanzania, lakini nitumie nafasi hii kumtia moyo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaomsaidia. Haya tunayoyasikia yasitukatishe tamaa. Tusimame katika nafasi ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na lile tunaloliona kwamba ni manufaa kwa Tanzania. Mungu atusaidie na Mungu atuongoze katika hilo. Tunatamani kutoka hapa tulipo tufike na tulingane hata na baadhi ya nchi nyingine. Mungu ni mwaminifu na Mungu hataiacha Tanzania. Tunawatia moyo wa Tanzania, tunawatia moyo viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipende kusema haya, kanisa letu linaiamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na tutaendelea kuitii na kuiheshimu. Nasi pia tutakapokuwa na mawazo ya kushauri, tunaamini tutasikilizwa kwa manufaa ya nchi ya Tanzania na Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Mko tayari? Naitwa Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church linalopatikana pale Tabata. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kikao hiki na nimefurahishwa kupata fursa hii ya pekee. Sijawahi kushirikishwa chochote na sikuwahi kuhusika katika mjadala wowote, lakini leo nahesabu ni fursa kuweza kutoa mawazo yangu mawili matatu. Nina mambo manne nitazungumza. La kwanza, mimi kama kiongozi au askofu mkuu wa makanisa ya Victorious Church pamoja na dhehebu langu tunaunga mkono uwekezaji wa kitu chochote, bandari au whatever, tunaunga mkono. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana. Kuna mambo mengi yamezungumzwa, kuna tofauti nyingi za mawazo, lakini sisi kama kanisa, wazo la kwanza ni kuunga mkono uwekezaji. Jambo la pili, nitumie fursa hii pia kutoa ushauri. Jambo la pili, sasa nimewasikiliza viongozi wa serikali, rais mwenyewe na wengine walio waziri mkuu na wengine wakishauri kwamba Watanzania watoe mawazo. Ndio maana kwangu mimi nimeona ni fursa kuweza kutoa wazo. Wazo langu ni nini? Wazo ambalo nalitoa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sijakosea, ibara ya 18 inampa ruhusa kila Mtanzania kutoa mawazo. Mawazo yanaweza yakawa tofauti na vile mtu mwingine alivyotoa mawazo, lakini mtu asihukumiwe kwa wazo. Sasa fursa hii naitumia kutoa ushauri kwa viongozi wa serikali kwamba mkataba huu tunaunga mkono, lakini pawe na marekebisho kwa sababu ya kelele nyingi zilizojitokeza. Pawe na marekebisho. Na moja ya marekebisho mimi nayo yafikiria, mimi kama mimi naunga mkono kwamba tuwekeze, lakini tuweke ubia. Pawe na ubia wa wawekezaji pamoja na taifa letu, kwa sababu kinachozungumzwa hapo, kwa mawazo yangu na jinsi nilivyosikia, ninaona kama hakuna ubia ule wa moja kwa moja. Pawe na win-win situation, isiwe tu kodi, lakini kuwe na ubia, asilimia kadhaa serikali, asilimia kadhaa pawepo na wawekezaji. Kwa hiyo mimi nakubaliana na uwekezaji, nakubaliana na mkataba, lakini pawepo na marekebisho ya mkataba. Sehemu hasa ninayopenda kuishauri serikali, ubia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Jambo la tatu, ushauri wangu, kumekuwa na vuta ni kuvute Na watu wengine mpaka wameingia kwenye shida. Mimi kama ushauri, ningependa serikali isitumie nguvu nyingi sana, itoe elimu ya kutuelimisha na kuwapa watu fursa ya kusema, kwa sababu serikali ndio inayotuongoza. Naamini ikifanya hivyo itakuwa hakutakuwa na vurugu, lakini sasa hivi kunakuwa na image ambayo sio nzuri. Hawa wanasema hivi, huku kunakuwa hivi, lakini serikali isikilize na itoe elimu na kusiwe na nguvu kubwa sana ya kuwanyamazisha wanaotoa mawazo. Mtu akitoa mawazo sio lazima yakubalike, kwa sababu ninyi mnajua mnafanya nini. Sio lazima yakubalike. Mimi naongoza dhehebu, ni kiongozi mkuu wa nchi nzima. Tunapokutana kwenye vikao, watu wanatoa mawazo na sio lazima tuyachukue. Tunayaona yale mawazo ni mazuri, labda yatatusaidia kwa njia hii, kwa njia hii. Kusiwe na shida. Tukifanya hivyo hatutagombana, hatutavurugana. Nchi yetu itabaki na amani, watu watatoa mawazo yao, yamesikilizwa, hayajasikilizwa, kwa sababu tunajua viongozi ndio wenye dira ya kutupeleka mahali ambapo tunahitaji. Jambo hili ni muhimu sana. Serikali isitumie nguvu sana, lakini wasikilize na endelee na dira yake. Jambo la mwisho, wananchi. Nashauri wananchi, upande wa wananchi nao wawe wapole, wasilete naweza kusema kuhamanika. Wawe wapole, na wanapokuwa wapole, lakini pia wasikilizwe. Pia wasikilizwe, kwa sababu kwa mujibu wa katiba wananchi ndio wanatoa mamlaka na viongozi ndio watekelezaji. Sasa viongozi wanajua dira ya kwenda ili waweze kufanikiwa katika maono yao, lakini wananchi wasiwe na fujo, wasianzishe chochote, wao wapole, waweze kupata mwelekeo wa kutoa mawazo yao, ila wasilete fujo. Mambo haya mane yakifanyika, kwa upande wangu nitakuwa nimetoa ushauri wangu mzuri, na ninaamini ni fursa yangu nzuri kwa serikali kuweza kufuata. Tunaunga mkono uwekezaji, tunaomba marekebisho ya mkataba, na wazo langu kama ni mkataba tuwe na ubia, kwa sababu kuna mambo mengi yameendelea, lakini mapato yetu yanakuwa kidogo, lakini tukiwa na ubia tutaweza kufanikiwa, nchi yetu itakwenda vizuri sana. Na jambo la tatu nimesema serikali isitumie nguvu sana, iwasikilize wananchi, hata kama ni mawazo ya hovyo, mtu anaruhusu aseme, baadaye serikali inaendelea na ule mpango ulio nao. Jambo la mwisho nimesema ni wananchi wasiwe na mukali, wawe wapole, ila na wao wasikilizwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Innocent Ernest Kapenda, ni askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Deliverance Center Tanzania, na makao makuu ya kanisa liko Tabata Kinyerezi. Kwanza napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo Mungu ametupa neema kuzungumza machache kwa habari ya serikali yetu na mambo yanayoendelea katika nchi yetu. Jambo la kwanza ambalo naweza nikaanza nalo, kwanza kabisa sisi tunaunga hoja ya uwekezaji. Tunakubaliana na hiyo hoja na tunaunga mkono kama ambavyo maaskofu wenzangu wamesema. Hata jana kulikuwa na maaskofu zaidi ya 40 ambao pia wameunga hii hoja ya uwekezaji. Ushauri wetu mkubwa ni yale maeneo yanayohitaji marekebisho kama vile ambavyo mahakama imeshauri yafanyiwe kazi. Watanzania wenzangu, kama kuna kitu tunahitaji kukilinda kwenye nchi hii ni amani ya nchi yetu.
Amani hainunuliwi popote. Bandari isiwe chanzo cha machafuko katika nchi yetu. Tunahitaji sana kuvumiliana, na katika utaratibu wa nchi yetu ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mihimili mitatu kama ambavyo maaskofu wenzangu wamesema. Kuna muhimili wa bunge ambao ndio wawakilishi wakuu wa wananchi. Kuna muhimili wa mahakama, wasimamizi wa sheria na taratibu zetu namna ya tunavyoweza kuishi. Alafu kuna muhimili wa serikali kuu. Serikali kuu inawekwa madarakani na wananchi. Kwa maana hiyo ni muhimu sana kuiamini serikali tuliyoiweka madarakani. Ni muhimu sana kuiamini serikali. Lakini pili, kuna muhimili wa bunge ambao hawa ndo wawakilishi wakuu wa wananchi. Tumewaweka kule bungeni watusaidie kutuwakilisha. Kwa tuwaamini pia. Mimi siamini kwamba mihimili yote hii, muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama na muhimili wa serikali kuu, kwamba wote watakuwa na mawazo wanaofanana wakubaliane kuuza nchi na kuiuza bandari yetu. Mimi siamini hivyo, na siamini kama kuna moyo wa namna hiyo katika nchi hii, ila tunahitaji tu kuvumiliana na kuwa wapole, tuwasikilize. Tunakokwenda kunaweza kuwa kuzuri sana. Lakini jambo jingine ambalo nimeona niweze kutoa ushauri pia ni kuhusiana na utaratibu wa bandari husika, huu mkataba ambao umekuja. Kwa habari ya mkataba huu, sisi kama maaskofu ushauri wetu ni kwamba kama vile mahakama ilivyoshauri, yale mapungufu yaliyoonekana yafanyiwe kazi, lakini tunaunga mkono uwekezaji. Hiyo ndo hoja ya msingi kabisa. Lakini pili, nitoe pia tahadhari kwa sisi viongozi wa dini. Tumepewa nafasi kubwa sana. Nchi hii ina dini nyingi na ina taasisi nyingi sana za dini. Tuna mabaraza mengi makuu ya dini zetu. Kuna TEKU, kuna BAKWATA, kuna CCT, kuna CPCT. Sisi wote tuko chini ya utaratibu wa sheria.
Kuna taasisi nyingine inaitwa BAKT.
Kuna taasisi nyingine inaitwa BAKT ya mitume na manabii. Sisi wote tuko chini ya sheria, hatuko juu ya sheria. Na kwa maana hiyo ni muhimu tunapotoa ushauri au matamko, ni vizuri kuzingatia sheria. Lakini pia tutambue kwamba hao wanaotuongoza ni watu ambao tumewaweka kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kila baraza litatoa tamko la kupinga, tutakuwa hatuendi sawasawa, kwa sababu serikali imeweka utaratibu. Kama una mawazo mazuri ya kuishauri serikali, kuna utaratibu umewekwa wa wazi kabisa wa kutoa ushauri na kutoa mawazo yako, na yataheshimiwa na yatachukuliwa na yatafanyiwa kazi. Kwa sisi tunachoshauri, kitu kikubwa sana tunachoshauri Watanzania, tusigawanyike kwa sababu ya jambo linaloitwa bandari. Bandari isitugawanye. Mnaweza mkakumbuka wakati ule tulipokuwa tunaingia kwenye utaratibu wa vyama vingi vya siasa, sio wote waliokubaliana na huo utaratibu. Ilipoinuliwa ile tume ya Jaji Francis Nyalali, Wako wengi walipinga mambo ya vyama vingi kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja, lakini viongozi waliokuwepo waliona mbali, likapitishwa hilo swala la vyama vingi. Mpaka leo tunaendelea nalo na watu tumeliona ni jambo la baraka, na tunaona vyama vingi vinaisaidia serikali. Yale mawazo yao yanaonekana kama ni upinzani, lakini yanatija na serikali inayachukua, inayafanyia kazi na nchi inaenda mbele. Kwa hata hili tunaweza tukawa tuna jicho la tofauti, tukaona tofauti, lakini unaweza ukashangaa mbele likawa ni jambo la baraka sana katika nchi yetu. Ushauri wetu ni kwamba tuiamini serikali, tumwamini mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wake na washauri wake, lakini pia tuamini muhimili wa bunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi, lakini tuamini pia kwamba tuna kitengo kikuu kabisa ile, tuna ule muhimili wa mahakama, watu wabobezi wa sheria, wasomi wa nchi hii waliobobea kwenye masuala ya sheria, hawawezi kuitumbukiza nchi hii kwenye machafuko, na wala hawawezi kuiuza nchi hii, wala hawawezi kuuza bandari. Kwa tunaomba kabisa kwamba tuvumiliane sana na Mungu atusaidie tusigawanyike. Amani ya nchi hii haiwezi kupatikana popote isipokuwa tumekubaliana, tumepatana, dini zote, kabila zote, lakini tunaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mungu aibariki Tanzania na Mungu ambariki rais wetu. Tuko pamoja katika hili na tunaamini tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Mungu awabariki sana.